Bwana, tunakushukuru, tunakuinua. Tunahitaji roho zetu ziwe tayari kusikiliza kilicho chako, na tunajua kwamba Baba unakuja kutubariki. Tunaomba amani ikae juu yetu na usikilizaji wa roho, kwa jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amina. Amina. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Mungu tena ni mwema siku ya leo ili tuweze tukajifunza kuhusu neno. Katika maisha yako uwe ukijua ya kwamba kuna mahali umetoka na kuna mahali unaelekea. Maisha ya Kikristo si ya kuiga kwa mtu mwingine, lakini tutaiga juu ya Kristo. Amen. Tuko katika somo mpya inayozungumza juu ya nguvu ya ubatizo wa moto. Kila siku tunasikia kwamba lazima mtu abatizwe. Kuna ubatizo wa maji na kuna ubatizo wa moto. Na wengi utaona wakisema lazima watu wabatizwe kwa moto, na wanawaambia sema nyinyi mlibatizwa kwa maji lakini hamjabatizwa na moto. Inamaanisha kuna vitu vingine ambao havijaingia kwenye maisha yenu. Na unaona wanawasha moto, wengine wanaruka, wengine wanaruka, nasema umebatizwa kwenye moto. Lakini napenda tuelewe zaidi ubatizo wa moto unamaanisha nini. Kuna vitu ambavyo Mungu anahitaji atengeneze katika maisha. Waweza kulibatiza kwenye maji. Na kuna processes zingine ambao maubatizo ni mengi katika ulimwengu ya kiroho. Wewe unavikwa Roho Mtakatifu, kuna maubatizo nyingine ambazo lazima utapitia kupitia Roho Mtakatifu. Na zingine zinatendeka kulingana na vile tunavyotembea pamoja na Mungu. Na Mungu mwenyewe anazidi akikutengeneza siku kwa siku. Hatujaitwa kuwe Wakristo peke yake tukae kwenye viketi kama Wakristo. Tuimbe na tuondoke. Tusifu Mungu na kuomba tuondoke. Kuna vitu ambavyo wanasema transformation de l'homme intérieur. Mtu wa ndani lazima abadilishwe. Kusudi la Mungu afike katika sura na mfano wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura 4 mstari wake wa 13, anasema kuna kazi inayofanyika kupitia mtume, kupitia nabii, kupitia mwinjilisti, kupitia walimu na kupitia wachungaji, ili wa mwili wa Kristo ujenge na watu wafike katika hatua katika utakatifu na ukamilifu na utimilifu katika Kristo. Unafika kiwango wanapokutazama waone Mungu ndani yako. Sasa hivi ni vitu ambavyo havitatendeka unapokuwa nyumbani. Hivi ni vitu ambavyo havitatendeka wakati unasema nilienda kanisani, niliimba narudi. Kuna vitu lazima uelewe na kushughulika. Mungu akifanya kazi ndani yako, Mungu akitafuta kukubadilisha uwe tofauti. Tutaona watu wa kale waliotembea na Mungu, wakina Elia, wakina Elisha, wakina Petro mitume, walikuwa tofauti na watu wengine. Kuna huduma zilizokuwa ndani yao zikawatofautisha na dunia. Na Mungu hajapenda tukae katika dunia, tukae katika hali ya kufanana. Lazima tutengenezwe, tuchorwe, tupondwe pondwe ili tutengenezwe kuwa kwa sura ya Mungu. Ni sacrifice ambayo lazima unafanya. Alafu watu wengi wanahitaji shortcut, hawapendi watengenezwe. Wanahitaji waingie leo na kesho mara moja wajikute ni mtu mwenye miujiza, anafanya maalama ABCD, lakini hawapendi kutengenezwa na Bwana. Ndio utajikuta wengi wanaenda kwa waganga wakitafuta maranga, wengine wanatafuta mabage, wanatafuta mishwari, wengine maji, kwani hawakupenda kudumu usoni pa Mungu na Mungu awatengeneze. Sasa nahitaji tujifunze tena zaidi kupitia somo hili, litatuwezesha kila mtu kujielewa ni kitu gani waweza ukafanya kwenye maisha yako ili ufike hatua uwe kama Mungu. Soma kitabu cha Yohane 12 mstari wake ni wa 24 na 25. John chapter 12 verse 24 to 25. Yohane 12 mstari wa 24 na 25. Jean 12 verset 24 à 25. Inazungumza vizuri, nasema amini Amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Sema amen. Nasema amini, amini nawaambia. Anaposema amini mara pili, inamaanisha watu wengi wako katika mashaka, imani yao haijasimama. Anaongea amini tena amini. Kuna amini ya kiroho na amini na imani ya kimwili, ya kiakili. Sasa hapa napenda kuzungumzia amini katika hali ya roho yako na amini katika hali kimwili yako. Anasema chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa. Unapopanda mbegu lazima uiweke kwenye udongo, na unapoiweka kwenye udongo, ukija kabla ya siku kama wiki moja, utajikuta tembe ulioweka hata ilikuwa mpya, unajikuta tayari imebadilika. Na katika ulimwengu wa kiroho nasema lazima kitu kife ili kitoe sana. Anasema hukaa heli hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Maisha ya kiroho kuna vitu vya kuondoa na sasa unabadilishwa kuwa kiumbe kipya kitakayotoa mengi kushinda kitambo. Kuna mafenomen kiso spirituel za kutengeneza, za kukuponda ponda, za kuondoa uhai wa kibinadamu, na unapewa uhai wa kiungu, kwani ulikubali na ukazikwa katika Kristo, na mwishowe unaonekana katika utukufu. Anasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, anayechukia nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Kuna vitu vya kuondoa nafsi yako. Nafsi yako ilikuwa na uhai, nafsi yako ilikuwa na uhai katika dhambi, lakini sasa unapopandwa katika Kristo, hii nafsi yako ilikuwa na uhai katika dhambi, Baba anabadilisha nafsi yako, uhai wako unakuwa katika Kristo, na nafsi yako inafanana na nafsi iliyo katika Kristo. Kuna utofauti ulio kamili. Hutaingia mahali kuna Mungu na ubaki kwa jinsi ulivyo. Lazima pawe alama zitakaoonekana juu ya maisha yako. Leo watu ni Wakristo miaka 20, ni wale wale, utamwona tabia zile za kitambo ni zile zile ambazo zinafanya kazi. Ndugu yangu, haujakamilika. Kuna vitu lazima vionekane kwenye maisha yako. Tusome kitabu cha Timotheo ya pili. Timotheo ya pili sura yake ya pili mstari wake ni wa 20. Wewe unaonitazama, naomba unifuate vizuri na utajielewa, kumbe haujakaribia. Kuna vitu vingine ambavyo haviwezi vikaonekana kwenye maisha yako na Roho Mtakatifu hawezi akakutumia. Kulingana na fundisho hii utajielewa. Ni muda wa kumtafuta tena Mungu katika viwango vyetu. Timotheo ya pili 2 mstari wa 20 hadi 22 nasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima na vingine havina. Basi mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Katika vyombo vya nyumbani kuna vingine vile ni vya thamani, vya fedha, na vingine ni vya kawaida, vingine ni vya miti, na vingine tu ni vya udongo. Lakini nasema vingine vina heshima, vingine havina. Vyote vyafanya kazi ndani ya nyumba, lakini Kuna vile ambao utaleta juu ya wageni, wale ambao unajua sema huyu ni mgeni mheshimiwa, utachukua vile vyombo vya dhahabu ndio utaleta kwa nini? Kwenye meza. Na vingine vipo vitafanya kazi lakini havina nini? Havina heshima. Huu ni mfano mzuri wa kutueleza kwamba tunaweza kuwa kanisani, tunaweza kuwa na Wakristo wengi, lakini wengine wako tu, wako hawajali vitu vya kiroho. Na kuna wale ambao unajikuta wamesonga mbele mpaka unajikuta fulani akikosa, unajikuta roho yako haina furaha. Fulani yuko wapi jameni? Kwani ndani yake muna vitu vinavyostahili. Ukimweka kwenye waimbaji unajikuta akiimba unasema yes, hiki ni chombo ambacho kinastahili. Ukimweka kwenye wadiakoni, wale wanaofanya kazi kanisani, utaona anafanya kazi vizuri. Wengine waweza kuwa pamoja na yeye ni wadiakoni, lakini unajikuta yeye ndani yake muna vitu ambavyo ni vya thamani. Huyu ni chombo cha thamani zaidi ya wale watu wengine. Watu wengi wanajua kwamba tu kwenda kanisani tu tunafanana. No, kuna utofauti. Anasema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Kuna vitu vingine lazima ujitenge na hivyo vitu, ndio utakuwa chombo cha heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Pana procedure, pana kazi itakayofanywa. Unasafishwa ili umfanyie Bwana kazi. Unatengenezwa kwa kazi ya Bwana, ndio utakuwa chombo cha kupata heshima mbele ya Mungu. Lakini leo tumeingia mahali kuna maibada, tunaingia katika kazi ya Mungu na tuko na huu uchafu, tuaishi maisha yale ya kale. Wanapotafuta wapagani, wanapotafuta Wakristo, waona hakuna utofauti, mpaka watu wanajiuliza sasa, ni faida gani mimi kwenda kanisani? Nenda fanya kanisani, nenda fanya nini? Kwani tabia zako na tabia zake zote ni moja, maisha yako na yake ni moja. Kama ni kulia, nyote mwalia. Kama ni kuomboleza, nyote muomboleza. Anasema sasa utofauti gani uliopo? Kupitia hiyo Mungu akaona ya kwamba lazima wanadamu wawe tofauti na wanadamu wengine. Ndiyo akasema wote waliomwamini, Yohane 1 mstari wa 12, aliwapa uwezo ya kuitwa wana wa Mungu. Watakaomwamini wanapewa vitu vilivyo tofauti na watu wengine. Ndiyo uwezo wa kufanya vitu vilivyo tofauti. Ni maisha yao yamebadilika, ndio uwezo ulio nyuma yao, ni roho wanapewa, na hiyo roho ndiyo yafanya kuwa tofauti. Anasema sio zaliwa katika damu wala mwili, lakini mapenzi ya Mungu ndiyo iliyoweka wazaliwe wawe watoto wa Mungu. Kuna wana wa Mungu, kuna watoto watu wa Mungu na wana wa Mungu. Watu wote ni watu wa Mungu, lakini sio wana. Wale waliompokea watakaokubali kutengenezwa wataitwa wana. Juma yao kuna uwezo. Wewe uliozaliwa na mtu hauna uwezo, lakini aliye na mwana ana nini? Ana uwezo. Bwana asifiwe. Inamaanisha Mungu anatumia ili akujenge uwe tofauti. Na ikiwa leo tofauti haujaonekana kwenye maisha yetu, kuna shida. Leo familia inajua uliokoka, lakini wanaona tu tabia zile za kale ndizo tu unazionyesha, hawezi wakakufuata, hawezi wakatafuta Mungu wako. Sasa pana ubatizo aina tofauti. Kuna aina tano za ubatizo ambao Mungu anafanya ili uwe tofauti. Kuna ubatizo wa kwanza unaitwa ubatizo katika mwili wa Kristo. Ubatizo katika mwili wa Kristo. Soma kitabu cha Wakolosai sura 3 mstari wa 3. Wakolosai 3 mstari wa 3.
Colossians chapter 3 verse 3. Nasema kwa maana mulikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Ukiconnect hii shairi wa Kolosai na Yohani 12, waona vyote viko pamoja. Mbegu lazima ipandwe ife, na inapokufa yaenda kufichwa katika Kristo, na mwishowe itakuja kuonekana katika utukufu. Kwa maana mlikufa, kisha na uhai wenu ukafichwa ndani ya Kristo. Ulikuwa unaishi katika maisha yaliyo tofauti, ulikuwa na uhai wa dhambi, umezaliwa katika hali ya dhambi. Kuna vitu vilikuwa viko na access juu ya maisha yako, lakini ulipoingia katika Kristo, ulipobatizwa katika mwili wa Kristo, kuna utofauti ambao umeonekana. Anasema tulipookoka, wakati unapopokea Kristo kama Bwana, kuna kitu ambacho kinaondolewa juu yako. Hata una mwili wako unaojielewa, ulizaliwa na mwanamke na mwanaume. Sasa tunapofanya agano pamoja na Kristo tunazikwa. Na wewe ambaye umezikwa, utakapofufuliwa, uhai wako utakuwa ni uhai ulio katika Kristo, si uhai ulio kabla. Ni uhai ulio tofauti na uhai wako wa kale. Ni maisha yaliyo mapya katika Kristo, na yataonekana wazi ya kwamba huyu mtu ni mtu tofauti. Lazima mwili wetu, anasema sasa verse 3, verse 5, verse 4, Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Yaani unapokufa katika Kristo, twasubiri ufufuo. Vile mbegu iliyopanda katika shamba nayo ikafa, kuna mafenomene spirituel physique zilizotendeka kwenye hiyo mbegu, na hiyo mbegu ilipotoa hizo vyote vilivyokuwa juu yake, kukaonekana mbegu mpya ambayo inakuja kutoa maradufu. Ulipanda moja, lakini itakachoonekana ni mbegu zilizo nyingi, na wewe ni hivyo hivyo katika jina la Yesu Kristo. Hautabaki kwa jinsi ulivyo. Ukiingia katika Kristo, mwishowe kuna mafenomeni zitakavyotendeka, watu hawatakuelewa tena, watasema pana, si yeye. Anasema ni yeye, aseme si yeye. Ni hali ya kiroho ya mtu ambaye ameokoka, hawezi baki kwa jinsi alivyo. Anasema Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Vie de changement, vie de transformation. Hawezi pandwa kwenye Kristo na ubaki kwa jinsi ulivyo. No, na haujaokoka. Kwani siku ya kwanza ulipopokea Kristo, kuna maroho zilikuwa nyuma yako, kuna kuwa na misukumo ilikuwa nyuma yako. Unahamishwa kutoka upande huu unaingia upande mwingine. Hata mtu amekuona après une semaine, même 2 jours, même journée moja, hana uwezo ya kuingilia tena. Mapepo wanaogopa. Mungu amekusepare na hali yao. Hata walichukua kitu chako wanakipeleka kwa waganga, lakini kesho wakati umeokoka leo, wakijaribu tu wanakipeleka, unajikuta sema umetuletea kitu ambacho hakifai. Kwa nini? Umeingia katika Kristo na uhai wako umefichwa katika Kristo. Alafu sasa wakati umefichwa katika Kristo, si siku moja umekufa katika Kristo. Sasa Mungu anakutengeneza siku kwa siku, katika mafundisho, katika maombi, siku kwa siku kuna transformation ikitendeka. Sinajua kwamba katika imani yako ya kibinadamu, ukipanda mbegu leo utavuna kesho. Kuna muda lazima utendeke. Unasubiri Unasema nitafanya kama ni wiki ngapi, alafu niende nione kama kweli imefanya nini, imechipuka. Na maisha ya Mkristo ili akuwe transforme, afunuliwe katika utukufu wa Bwana, kuna muda. Wengi wameingia leo na kesho wanahitaji waone baraka za Mungu, Mungu amewatendea. Wewe subiri ufe kwanza. Uhai wako ufichwe katika nini? Katika Kristo. Ndio nasema ubatizo katika mwili wa Kristo. Hapo umebatizwa katika mwili wa Kristo. Tusome kitabu cha Wakorintho ya kwanza 12 mstari wa 13. 1 Corinthiens chapitre 12 verset 13 à 14.
13 à 14.
Nasema
Kwa sababu katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa katika mwili mmoja, kama Wayuda au Wayunani, kama tukiwa watumwa au wenye huru, nasi sote tumekunywesha katika roho mmoja.
Amina. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Procedure ya kutendeka ili uweze fika katika utukufu lazima ubatizwe. Tuingie katika ubatizo ili tuwe mwili mmoja. Haijalishi wewe ni Myahudi, haijalishi wewe ni Myunani, haijalishi wewe ni Mkongomani, wewe ni Mkenya, wewe ni mtu wa Amerika, wote kupitia hali ya huo ubatizo tunakuwa na mwili mmoja pamoja na Kristo. Kweli tumenyeshwa, tulinyweshwa roho mmoja. Haya mafundisho unayopewa ni haya haya mafundisho yatapewa yule Myunani, yatapewa yule Mwamerika, na sisi tutazikwa pamoja, na ili tunapoondolewa huo katika hali ya kufufuka, tutakuwa na mwili mmoja, tutakuwa mtu mmoja. Hapa hakuna mambo ya kusema yule ni kabila fulani, yule ni mtu fulani. Sote tunapoungana unajikuta kuna ndugu na dada. Na Yesu anasema, Yesu ni grand frere, Yesu ni ndugu yetu, sisi ni wadogo yake, kwani tumeingia katika mwili wake. Sasa unamwita ndugu yangu Yesu, ndugu yangu. Yeye ni ndugu yetu, tunaingia na sisi tunazaliwa, anakuwa wa kwanza na sisi tunakuwa nyuma yake. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Una mwili mmoja na yeye, damu moja na yeye. Yeye alikaja akaja duniani akavikwa mwili wetu, ili tutakapoingia kwenye prosediri ya kubatizwa katika mwili na Kristo, na sisi tutakuwa tumekuwa wadogo zake, mwili wake, baba mmoja mama mmoja. Inamaanisha tumezaliwa katika roho, hakuna tena utofauti. Kwa jinsi alikuwa baba yake alikuwa anaitwa nini? Yosefu. Na mama aliitwa nani? Maria. Sasa tumetoka katika hali ya vitu vya kimwili, tumeingia katika vitu vya kiroho. Tumebatizwa na yeye katika mwili wake, na tunafanana nani? Tunafanana Kristo. Mwili wetu umejengwa katika Kristo. Kisha unasema verse 14, kwa maana mwili si kiungo kimoja bali ni vingi. Na ukirudi katika kitabu cha Wakolosai hapo hapo, turudi tena katika kitabu cha Wakolosai, kitatusaidia zaidi kuelewa vile tumeunganishwa na Kristo kwa nia moja. Wakolosai tusomee
Kolosai
3 mstari wa 4,
3:4.
3 mstari wa 5, sema 5.
Wakolosai sura 3 shairi la 5.
Nasema
Soma katika jina la Yesu.
amen.
Basi vueni viungo vyenu vilivyo duniani: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mafikiri mabaya, tamani, ndiyo kuabudu sanamu. Kwa ajili ya maneno haya, ghadhabu ya Mungu inakuja juu ya wana wa kuasi.
Amina. Basi vificheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Unapojiunga pamoja na Kristo, kuna vitu vingine lazima viondoke. Na naongea mahali hapo, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, Na kutamani ndiyo ibada za sanamu. Leo unajikuta tumesema tumebatizwa katika mwili wa Kristo, lakini mwili wetu ngali na hizo alama. Usharati upo. Waweza kuwa si msharati kimwili, lakini mawazo yako yanasharatika kila siku. Wanawake wote wanaotembea, wanaopita mbele yako, wote unasharikana nao katika mawazo. Tamaa, hisia zilizo ndani yako ni mbaya, mawazo mabaya, kutamani. Wanasema hiyo ni ibada ya sanamu. Yule alienda abudu miungu mahali fulani, na wewe ambao una hizi tabia tayari muko njia moja. Vificheni viungo vyenu. Lazima hivi viungo vyenu vilio katika mwili vife, vizikwe pamoja na Kristo, ili utakapokuja kuonekana waone utofauti. Ulikuwa hivi, kume nini? Kuna mabadiliko. Hiyo ndiyo shabaha ambayo Mungu anahitaji, ili utakapofanya kazi ya Mungu utaifanya kwenye utukufu na nguvu za Mungu zitaonekana. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, watu tusifikirie tu kwenda kanisani alafu niko pamoja na Kristo. Kuna alama ya vitu lazima viondoke. Ikiwa vitu vingali vinaendelea, wewe ni kushughulika tena sana. Zama sana katika neno, zama sana katika maombi, zama sana na ufike hatua uombewe. Kuna zingine ni kamba zimekufunga zinatokana na huko mahali ulipozaliwa. Vingine vinatokana na damu ya wazazi. Tusoma kitabu cha Ezekiel 36 verse 35 verse 6, 35 mstari wake wa 6. Anasema nimekuweka katika damu, na hiyo damu usipoikataa itafanya nini? Itakufuata. Umezaliwa na mama mzinifu, umezaliwa na mama mchawi, umezaliwa na baba mlevi. Hivi vitu viko ndani nini? Ndani ya damu. Na hiyo damu unachorwa, unatengenezwa. Utakapoonekana watu hawatajua kama ni wewe, utasema je, ni yeye? Asemi ni yeye. Vile wanafunzi wa Yesu mitume walikuwa wakifanya nini? Mitume wa Yesu walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanawajua kwamba ni wavuvi wa samaki. Lakini mwishowe maisha yao mwisho wakasema hapana, haiwezekani. Mtu kama Petro akipita mahali kuna watu wanaleta kivuli chake kinafanya nini? Kinaponya. Na ni yule yule ambao unamjua. Na wewe kwa jinsi ulivyo kuna uwezo wa kubadilika katika jina la Yesu. Unatenda mambo ya ajabu na watu wanakushangaa. Wengine wanasema una mahali uligusa Kristo na ukavikwa mwili wa Kristo na ukabadilishwa kwa alama zilizo za mbinguni. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Ubatizo katika mwili wa Kristo ndio wokovu. Yale maneno nayaongea, Baba, mimi naamini, nimeamua, mimi naachana na dunia. Ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, na nimeokoka. Kristo wewe ndiye Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nakataa shetani, nakataa asili, nakataa kila kitu Baba, najiunga pamoja na wewe. Hii ni ubatizo katika Kristo. Yanafanyika dakika kidogo, lakini tayari umepandwa. Kisha tunasubiri transformation. Bwana asifiwe. Tuona hatua ya pili. Ubatizo wa pili ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kuna ubatizo katika mwili wa Kristo na ubatizo sasa na Roho Mtakatifu. Yule aliyebatizwa katika mwili wa Kristo ndiye ana uwezo wa kubatizwa na Roho Mtakatifu. Wengi wanaingia kanisani wanahitaji wabatizwe kwenye Roho Mtakatifu na hawajawahi pata ubatizo wa kwanza. Ndugu yangu, maisha yako hauwezi ukapokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haina nafasi, haina mahali itakapoingia ifanye kazi, kwani wewe mwenyewe haujafungua mlango. Mlango wa kwanza ni kumpokea Kristo, alafu ubatizo katika mwili wake, alafu ndio sasa hiyo Roho imepata nafasi mahali pa kuingilia. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Actes des Apôtres chapitre 1 verset 8. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 nasema nini?
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Verse. Lakini mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu, nanyi mtakuwa washuhuda wangu katika Yerusalema na Na Samaria hata mpaka wa dunia.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Ni kupokea nguvu wakati Roho amekujalia. Kujalia, Roho anakutembelea. Kuna utofauti kujiliwa kwa Roho na kujazwa kwa Roho. Watu wa Mungu nielewe. Roho wa Bwana anakujia. Ni Roho wa Bwana, sijui kama Kiswahili hata Kongo utasema kutembelewa. Roho anakujia. Aseme Roho wa Bwana akamjia Maria. Kuna kujiliwa na kujazwa. Wanasema mitume wakapewa neema ya kujiliwa. Anasema lakini mutapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Tayari Roho kuwatembelea, anasema mtakuwa mashahidi kila mahali mtakapotembea, watu wataona tofauti, kwani kuna Roho imewatembelea. Bwana asifiwe. Sasa wewe ambao haujaingia kwenye ubatizo wa kwanza katika mwili wa Kristo, hauna neema ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Yohana ya kwanza sura 4 mstari wake ni wa 15, anasema ukikiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, anasema Mungu hukaa ndani yako na wewe ndani yake. Ukisoma verse 13 inasema ukielewa ya kwamba umekaa ndani yako naye ndani yako, anasema atakushirikisha Roho wake. Kuna ushirika wa Roho Mtakatifu wakati umepokea Roho Mtakatifu, wakati umebatizwa katika mwili wa Kristo. Mungu ameingia ndani yako na wewe ndani yake, kisha ndio una neema ya kushirikishwa Roho. Alafu wakasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Wale waliookoka ni wale wana access, wana kibali ya kujiliwa kwa Roho. Bwana asifiwe. Na ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4, Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4 nasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Naelewa kuna kujiliwa Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu. Hii chapter 1 na hii chapter 2 kwaonekana utofauti kidogo. Unajiliwa Roho Mtakatifu na unapewa nguvu. Sasa anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajilia kumtamka. Kuna vitu na alama ambazo zinaonekana wakati umejazwa. Roho wa Bwana anaweza kutembelea, lakini kuna vitu vingine ambavyo havijatengenezwa ndani yako. Umezikwa katika Kristo, umebatizwa katika mwili wa Kristo, alafu unajiliwa na Roho Mtakatifu. Anapokujia sasa, kuna kazi lazima itengenezwe ndani yako. Alafu inapotengenezwa ndani yako, kuna vitu, alama zitaonekana kwa huyu mtu ambaye tulikuwa namjua amekuwa mtu tofauti. Wote wakajazwa Roho. Kuna kujiliwa na kujazwa. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajilia kutamka. Alafu Roho Mtakatifu yeye mwenyewe aliyowajilia tena anafanya kazi ya kufanya vitu tofauti. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Tubatizwe tena upya na Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni presence ya mbingu ambayo imeshuka, imekuchukua, ikutengeneze ili ufanye kazi kulingana na Roho Mtakatifu. Si kazi kulingana vile unavyotaka. Uhai wako umefichwa katika Kristo, alafu Mungu ndiye anakutumia.
Inamaanisha baba na mama, asili ya kwenu haina nafasi tena kwenye maisha yako, kwani umeshauzwa katika Kristo na tayari Mungu sasa anahitaji akutumie. Usikae kwenye kanisa kuwa Mkristo peke yake kama haujaachilia roho yako kwa Kristo ili akutumie juu ya kusudi lake. Inabidi kuwa unajiuliza, kwa nini nimeumbwa? Uliumbwa, ulikuwa na kusudi ya Mungu kufanya kwenye dunia hii. Wengine waliumbwa ili wafanye kazi ya Mungu katika hali ya kuwa asha. Waweza kuwa ni diakoni, waweza kuwa wewe ni mwimbaji, waweza kuwa wengine mtumishi wa Bwana, wengine wafanya biashara, wengine watasimama na kazi ya Mungu. Wale waliumbwa kwa kusudi la nini? La Mungu. Sasa kusudi la Mungu litaonekana ndani yako wakati Roho Mtakatifu amekuta pete au ranga inayowekwa juu ya compact. Nitasema hivi, wale waskari, unajikuta mtoto wako mlikuwa na yeye ndani ya nyumba, lakini ameamua kumtafuta nani? Kwenda kuwa mwanajeshi. Kama ametoka asubuhi, anaenda mpaka Nyaleke, si wanaenda kwa mafunzo. Anapoingia wanamvalisha mara moja teni. Anapovikwa teni, kesho ukisema mtoto wangu jameni, nasikia mtoto wangu ameenda Nyaleke, alafu unamuona, utakuta wote wanavaa teni. Na kuuliza, unapoona kule mbali utamtambua? Amevaa mavazi mengine. Na sisi siku tumeokoka tunavalishwa mavazi mengine. Kuna mavazi ya kiasili ambayo yanaondolewa juu yetu, tunavikwa mavazi mapya katika Kristo. Sasa katika siku atakazofanya katika mafunzo, ndio viwango ambavyo atazidi kupandishwa. Wanaenda vitani, wanarudi, wanafanya kazi ABCD. Ukimwona muda fulani tayari unajikuta amevaa pete. Inamaanisha kutembelewa na Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu. Anasema Roho wa Bwana akawajaliwa. Kubatizwa na Roho Mtakatifu, kuna alama lazima zionekane juu yako, na kuna unavalishwa zile pete. Na kueleza muzimu wowote, roho yote chafu, diamond inakukimbia, inaogopa. Walikuwa wanakuja usiku ili wakutatize, lakini hiyo siku wakati Roho wa Bwana ameingia, hawatakutatiza tena katika jina la Yesu. Wewe ambao ungali natembelewa na zile maroho, hey, nilikuwa nimelala naona wamenifinyanga finyanga finyanga. We, angalia vizuri. Angalia vizuri. Tunahama, tunahamishwa, tunavikwa sasa teni za mbingu. Siku ya kwanza unavikwa compact, hiyo ni teni. Siku nyingine watazidi wanakupatia nini? Wanakupatia kisu. Siku nyingine watakupatia nini? Gurde. Siku nyingine wanakupatia silaha. Siku nyingine unavikwa nini? Zile pete. Ni procedure ya vile unaendelea kufunzwa na huyo Roho Mtakatifu, ndiye anazidi kukuvika kulingana na vile ulioweza. Na maisha ya kiroho ni hivyo hivyo. Sasa watu wanahitaji waingie katika Kristo, wabatizwe na Roho Mtakatifu, mara moja uitwe generale. Mimi nakueleza, ugenerale haupatikani kwa urahisi. Kuna wazee wengi hapa wasema general wako kwenye jeshi, lakini unajikuta angali kaporali, anabeba tu kamoja. Na kuna vijana ambao waliingia hawajafanya hata miaka 5, lakini tayari unasikia yeye ni general, kulingana na juhudi aliyo nayo na vile alivyojitoa sana na vile alivyowezeshwa na napewa hiyo ranga. Sasa leo wahitaji uingie leo na kesho uitwe na wewe bishop, uitwe mtu wa juu, ishara za Bwana zitendeke. Ndugu yangu, subiri, tembea, zikwa na Kristo, jifunze mafundisho. Kuna sacrifice ambayo utatoa, kuna hali ya concentration ambayo utaingia, kuna hali ya kufunga, kuna hali ya kuomba, kuna hali ya kusamehe, kuna hali ya kuachilia vitu vilivyo kwenye mwili wetu, lazima viondoke ili Mungu akutumie kwenye kusudi lake katika jina la Yesu Kristo. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni phenomenon spiritual ya kujinyenyekeza mbele ya Bwana. Baba, umesema nini? Baba, nifanye nini? Leo unafanya wiki moja haujawahi funga, tangu asubuhi mpaka jioni, tangu Sunday mpaka Saturday, unakula, unatafunya, unatafunya, unatafunya. Tena kesho wiki nne unafanya mwezi haujawahi hata funga siku moja. Unafikiria utapata ranga pete upewe? Hamna, hamna. Acha kula kila siku, Tafuta siku yako moja. Kuna wale ambao wameongeza siku 2 na wengine wanafanya 3 na wengine wanafanya 4. Anakula siku 2 kwa wiki mchana, jioni ndiye anakula. Na wengine unajikuta amesema mimi nitafunga mwaka mmoja, anatumia tu uji jioni na anaishi, lakini akitafuta nini? Nguvu za Mungu zionekane ndani yake. Alafu vitu vitakavyochipuka ndani yake hatu hawatamuelewa. Amekuwa mpya, ni mbegu iliyopandwa, alafu inatengenezwa siku kwa siku katika zile maprosediri zinazotengenezwa katika hali ya kufunga na kuomba, katika hali ya kukesha, unakuja kutoa matunda mengi. Mimi nasema hautabaki kwa jinsi ulivyo katika jina la Yesu. Kuna vitu vingine ambavyo havitaondoka kwenye maisha yako, kwani wewe mwenyewe haujajitoa. Wewe unahitaji kuje mahali hapa Mungu akutendee ishara, uwe tofauti. Unakula kila siku na haujaaja tafuta hata Mungu, na kuomba na usiku hauna, na mchana hauna hata muda. Ndugu yangu, transformation ni kwako inakuwa ngumu. Bwana asifiwe. Tunaenda katika ubatizo wa tatu. Sasa kuna ubatizo wa maji. Somo hili nahitaji likusaidie kwenye maisha yako. Soma kitabu cha Warumi 6 mstari wa 4 hadi 6. Kubatizwa katika mateso na ufufuo, wapewa neema ya kuwakilisha Mungu hata katika matatizo. Nielewe vizuri. Ubatizo katika maji. Na kila mtu anajua wakati unabatizwa hapo mara moja umeanza maisha mapya. Biblia inasema hivi, Warumi 6 mstari wake wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo aliyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima huu. Nitakueleza ili ni sasa anasema ni kubatizwa katika mateso, wapewa neema ya kuwakilisha Mungu katika matatizo unayo. Pale ndio sasa itaonesha alama ya ubatizo wa maji. Wengi wanajua ni kwenda wanakubatiza alafu narudi. Subiri mateso. Mateso yanapokuja sema sikukutana kwa ule Mungu wenu, na achana na ule Mungu wenu. Kwani kuna nini? Kuna mateso. Anazungumza. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti. Na mahali kuna mauti si kuna mateso. Wengi hawavumilii ubatizo huu. Tumeujua tu tunabatizwa na tunatoka. Lakini jaribu tunaachana. Haujabatizwa kwenye haya maji. Ni mauti. Kuna uchungu. Unajikuta ulikuwa unafanya vizuri kazi. Wanakujia anakuambia tangu umeingia kwenye Mungu wako huu na ulienda ukabatizwa, unaondolewa kazini. Bila hiyo masharti ndiyo haya, masharti ndiyo haya, unasema siwezi. Wasichana wa mama, vijana wengi, kabla upate kazi unajikuta sema lazima nitembee na wewe. Una faili yako unafanya miaka 5. Anasema siwezi nikakupea kazi mpaka nitembee na wewe. Kuna wale wasichana ambao wamesimama na Mungu, anasema siwezi nikaribu mwili wangu, nimebatizwa kwa maji katika mateso, kama nitachakaa nitakosa hata mafuta, lakini nitasimamisha ubatizo wangu. Hiyo ndio ubatizo wa maji unaofanya kazi katika Le Monde Spirituel. Vijana wengi wametatizika. Unajikuta mama ndiye boss, amekutamani, anasema mpaka nitembee na wewe. Unasema siwezi nikaharibu uhusiano wangu pamoja na Mungu juu yako. Na wengi wanavutwa kazi. Yaani anajikuta abaki peke yake, abaki bila kazi, anachakaa, hata mafuta kupaka hana. Anasema kini siwezi nikamdhalilisha Mungu wangu. Hapo ndio alama ya ubatizo. Umekufa na Kristo katika mauti. Unapitia changamoto juu ya Kristo. Hapo sasa ndio ubatizo wa maji unaonekana juu ya maisha yako. Na wengi unajikuta siku ulianza uliokoka ndio vitu vinainuka. Elewa, una nafasi katika ulimwengu wa kiroho, una vitu ndani yako ambavyo vitampiga shetani. Na wengine wanabatizwa tu na kawaida kawaida. Lakini ukijikuta wakati umebatizwa Kuna alama nyingi zinatendeka, kuna kelele zinaoneka. Unajikuta wengine wanakimbizwa kwenye nyumba zao. Mume anasema kama na hivyo ondoka. Elewa, wewe una kitu cha kikubwa sana katika ulimwengu wa kiroho ambao shetani anapokiona anasema huyu akisimama atanipiga. Ukristo wako uko vipi? Tangu umeokoka kuna alama gani ambazo umeshafanya mpaka unasema kweli tumeamini kwamba huyu mtu aliokoka? Kuna mama mmoja ambaye najua na mimi namshuhudia kila mara, alipobatizwa mume wake akasema, sasa saa hii wachagua kuenda kurudi kwenu au baki ndani ya nyumba yangu juu ya Mungu wako huu. Huyo mama akamwambia, nitamtii Mungu kuliko mume. Akasema, unajua kwenu nyinyi ni maskini? Akasema hata umaskini Mungu atanikuta huko. We. Alichukua vitu vyako naondoka. Mama akamwambia, wewe ndio utanifungia vitu. Kwani mimi sijasema narudi kwetu. Wewe ndio unaniondoa mahali hapa, lakini sitaachana na Mungu. Baba akachukua mavazi yake akaziweka kwenye gari, akamuingiza kwenye gari, akampeleka Bara village. Walipofika nyumbani mahali kuna wazazi, wazazi wanamuuliza, jameni, na wewe kwa nini hakumueleza mume wako? Akasema wokovu ni wa mtu binafsi na mbingu tutaenda peke, kila mtu ataenda peke yake. Akaacha vitu hapo, wazazi wakamkemea, kwa nini? Unaona hii maisha, wewe ndio ulikuwa unatusaidia. Akasema baba, Mungu atatusaidia. Alibaki. Baba akarudi na gari, akafikiria mke atashtuka. Wiki ya kwanza, wiki ya pili hakuna hata simu. Ya tatu, ya nne. Sasa baba anasumbuka. Nilifikiria mimi namtisha, kumbe hatishiki. Wewe uliye katika Kristo hautishiki. Unajua ya kwamba kuna kitu ambacho kimeingia ndani yako. Roho iliyoingia ndani yako si roho ya kawaida, ni roho kubwa inayovumilia hata mateso. Ubatizo katika maji ni katika kifo chake wapitia mateso, na haya mateso yaleta kukutengeneza tena kuwa upya, na mbingu inajisifia inasema tuna mtu ambaye anatutegemea. Hapana, leo naokoka na kesho nasharatika. Unajua niliona sina kazi alafu mara moja nikatoa. We, ubatizo wa maji haujaonekana kwenye maisha yako. Kufa na Kristo na kufufuka na yeye. Huyo mama alifanya miezi miwili. Baba akifikiria kama mama atarudi nyuma, akasema sitamwacha Mungu wangu tena. Baba mwenyewe akaenda akachukua gari akaenda. Akaja akamwambia mke wangu, mimi nakuruhusu enda ibada zako, lakini angalau urudi nyumbani. Nani alishindwa, nani aliweza? Mama ameshinda, na wewe utakuwa mshindi katika jina la Yesu. Mungu wako ataenda na mgusa yule baba siku kwa siku, watakurejelea. Acha kufungua miguu yako juu ya kazi. Acha kuharibu mwili wako juu ya vitu vya dunia. Tegemea Mungu, atakubariki. Mungu atakufungulia milango. Watu wengi wamesimama na Kristo mpaka unashangaa anatoka kwenye kiti cha juu, alikuwa kwenye nafasi ya juu, lakini kwani alibatizwa na Kristo, amebatizwa kwa maji, ametembea na Mungu, anaacha kazi zote, anamfukuza kwenye unaona vitu vyake wamevitupa hata barabarani, ana mtu wa kumsaidia. Na kuna wakati Mungu anajaribu imani yako. Ukitoka hapo katika uaminifu, Mungu anakuinua. Tumuone Daniel. Daniel alirushwa katika tundu la nini? La simba. Wewe utaingia ndani ya tundu la simba juu ya Mungu wako? Au unasema pana, mimi namwacha kwanza kidogo, alafu kwanza nishikilie kiti chako. Biblia inasema wazi, Daniel akawekwa katika tanuru la moto na ndugu zake. Huu ndio ubatizo wa maji. Walibatizwa na maji kwenye mauti, wakasema hata Mungu asipotuokoa angalau tufe. Hii ndio ubatizo wa maji. Umezamishwa. Kifo uko tayari, kama ni risasi tayari, kama ni kisu tayari. Watumishi wa Bwana, wale mitume wa Bwana walipigwa, wengine wakawekwa juu ya miti, wengine wakaunguzwa, wakasema hatutaachana na Bwana kwa mauti, angalau tufe pamoja na yeye. Mbingu inapokutazama inasema huu mtu si wa kawaida, ameamua. Mimi nakwambia kesho watakaye kuona after kama walikutendea mambo maovu, lakini yule atakaye kuona kesho atashangaa, ni huyu ambaye tuliotesa na alitumainia Mungu wake. Dunia yote inakushangaa.
Danieli akapandisha akawa mkuu ya wengine wote, na wakasema hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa katika mji huu isipokuwa nani? Mungu wa Danieli. Na ni lini familia yako watasema tuabudu Mungu wako? Ni vitu gani ambavyo vitaonesha kwamba umempokea Kristo kama Bwana? Ni mateso gani ambao umevumilia ambao mpaka utafika hatua watu wanasema kweli Mungu wako ndio Mungu wa kweli? Kuna mahali tumepitia, watu wanakukataa, watu wanakutemea mate, utatuambia nini? Hata mtu kusalimia hawezi kukusalimia, kwani umeingia katika Kristo. Lakini mwisho utajikuta wale waliokutemea mate ndio wanakuja tafuta msaada juu yako, kwani ulisimama pamoja na nani? Na Mungu. Naomba Mungu akuonekanie. Chukua maamuzi ya kumfuata Kristo. Kupitia somo hii kuna mahali unaelekea. Kuna vitu ambavyo vitaanguka juu ya maisha yako. Na unalia kila mara, baba sina kitu, mbona maisha haya? Lazima ubatizwe tena. Ubatizwe katika mwili wa Kristo. Ubatizwe kwa Roho Mtakatifu. Ubatizwe hata kwa maji ili neema ya Bwana ikutembelee. Mambo mengine yamekwama kwani kuna vitu vingine ambao hatujaacha. Asubuhi ya leo Mungu anaturejea. Acha Mungu akutendee tena ishara. Hata Mungu akutembelee siku ya leo. Mimi nakuhitaji mchana wa leo katika duze. Kuna kazi ambayo Mungu anakuja kutenda juu ya watu wake. Na hii mguso itakugusa katika jina la Yesu Kristo. Wewe umeingia mahali hapa, miguu yako isitoke kwa gisi ulivyo mahali hapa. Mimi naomba Baba akubatize katika jina la Yesu. Simama kwenye miguu yako. Simama kwenye miguu yako. Weka mkono yako juu na mwingine kwa kifua. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Nimesikia neno lako. Nimesikia uzima wako. Katika jina la Yesu Kristo. Neno lako ni uzima. Neno lako ni uhai. Nimekubali siku ya leo nibatizwe katika Kristo. Nibatizwe katika mwili wa Kristo. Nibatizwe katika Roho Mtakatifu. Na nibatizwe kwa maji. Ili alama zako zionekane juu ya maisha yangu. Niwe chombo kitakacholeta utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo, nimeamua siku ya leo, Roho Mtakatifu unijie, unijaze, unitawale. Kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Acha Mungu akubariki. Hii neema ikuguse katika jina la Yesu Kristo. Amina. Ubariki.